Umesema Bwana katika neno lako kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 21, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana, ziko namna hazitoki. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema zile namna zikatoke. Tumeunganishwa kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, kinyume cha asili. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, maana hakuna kututetea, hakuna kutusaidia ila niwe Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ila niwe Bwana Mungu wa majeshi, ila niwe Bwana Bwana wa mabwana, ila ni wewe Bwana mfalme wa wafalme, ila ni wewe Bwana usiyebadilika, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu, mwenye ufunguo wa Daudi, mwenye ufunguo wa Daudi, mwenye ufunguo wa Daudi uliyeshinda upate kushinda tena. Rikamanduna mashitiria mama mama Nikamanduna makapayama erobo shiteria hata nikamanduna makapaya manduna mama eria makapa robo shatara mama eria matura mashiteria makama mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba rehema zako, rehema zako, rehema zako ni kuu mno, rehema zako ni nyingi mno, rehema zako zimejaa bila kipimo, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako Bwana, angalia kwa jicho la rehema, angalia Bwana kwa jicho la rehema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapaya manduna makamanduru rababashitiria mama mama mama, kama vile ambavyo Nehemia alifunga akaenda katika mto wa Ahava akafunga ili watafute njia iliyonyooka yeye na watoto wao na mali zao. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu, sisi hatukwenda Ahava, lakini tumeenda injili inayobadilisha, tumeenda katika madhabahu ya injili inayobadilisha, tumekuja kwenye madhabahu ya injili inayobadilisha, tumekuja kwenye madhabahu ya injili inayobadilisha. Maisha yetu yakabadilishwe kwa rehema zako, maisha yetu, hali zetu za kiroho, hali zetu za kiuchumi, hali zetu za kiafya, hali zetu za maisha na mawazo tuliyo nayo yakabadilishwe Bwana. Weka na kufanya jambo jipya, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya katikati yetu kwa watu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapo ya mashetiria baba iria manira mashetiria mama mama era baba shetiria makamandura mama e Bwana Mungu wa mbingu na nchi era baba shetiria mandura mama mama, samehe Baba, samehe Baba, samehe uovu, samehe makosa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mkono wako wa rehema, mkono wako wa neema, mkono wako wa neema, nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako ukarehemu, nyosha mkono wako Bwana ukafanya yaliyoshindikana kwa wanadamu, nyosha mkono wako Bwana ukafanye yaliyoshindikana kwetu, yaliyoshindikana kwetu katika akili za kibinadamu zimeshinda. Tunahitaji akili yako Bwana, maana akili zetu zimeshindwa, mawazo yetu yameshindwa kupambanua. Tunahitaji Bwana akili zako na mawazo yako, maana mawazo yako hayachunguziki, mawazo yako yako juu sana kuliko mawazo yetu. Na romoshiteria mama mama, hata njia zetu Bwana sio kama njia zako, njia zako ziko juu sana kuliko njia zetu, maana neno lako ulilotuma haliwezi kukurudia bure Bwana. Umelituma neno lako kwa habari ya rehema. Umesema Bwana, zama za uovu ulijifanya kuwa huoni, lakini sasa unamwagiza kila mmoja atubu. Tazama Bwana, tumeitika wito. Tazama Bwana, tumeitika wito. Tunaomba rehema na msamaha Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunaomba rehema na msamaha, tunaomba rehema na msamaha, tunaomba rehema na msamaha, tunaomba rehema na msamaha, tunaomba rehema na msamaha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapo ya mandiri ya baba ira mama shitiria mama ira mama shitiria mandurna mama iria makapa ya mandiri ya mandurobo iria makapa ya mandiri ya mashitiria mama mama ira kapa ya mashitiria mama mama iria makamandurna mashitiria mama mama. Rehema zako ni kuu mno, rehema zako ni nyingi mno. Tunahitaji rehema zako mfalme wa uzima, tunahitaji neema yako, rehema yako na neema yako Bwana, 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 rehema yako na neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapo ya mashitiria mama mama ira mama shitiria makamandura mama iria makapa ya mandiria mama ira makamandura mashitiria makamandura mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapo ya mashitiria mama mama ira mama shitiria mama mama ira makapa ya mashitiria makamandura mama Mama, katika jina la Yesu, achilia roho wako Bwana, achilia roho wako Bwana aende na sisi, achilia roho wako Bwana tusaidie, achilia roho wako Bwana wa maungamo, achilia roho wako Bwana wa toba, achilia roho wako Bwana wa rehema, achilia roho wako Bwana wa utakaso, achilia roho wako Bwana, achilia roho wako Bwana, achilia roho wako Bwana. Ikamandurno makamatilia baba irababa shitilia baba, achilia roho wako, achilia roho wako, achilia roho wako, achilia roho wako Mtakatifu. Iramashitilia mandurno mama, tupe roho wako Mtakatifu, tupe roho wako Mtakatifu, tupe roho wako Mtakatifu, ili aenende pamoja na sisi, atembee pamoja na sisi, atuongoze njia, atushauri, atufundishe. Tupe roho wako Mtakatifu afungue mafumbo ambayo yameshindikana kwetu. Tupe roho wako Mtakatifu aachilie mafunuo katikati yetu, afanye miujiza ya kupita kawaida. Tupe roho wako Mtakatifu afanye wonders katikati yetu. Rikapayetelia mandama, tupe roho wako Mtakatifu, tupe roho wako Mtakatifu bila kipimo, maana umesema, umesema, umesema katika neno lako. Wale uliowatuma umewapa roho wako bila kipimo, wale uliowatuma Bwana umewapa roho wako bila kipimo. Nasi tunaamini umetutuma Bwana, tunaamini Bwana umetutuma Bwana. Tupe roho wako bila kipimo, tupe roho wako wa shauri, tupe roho wako wa uweza, tupe roho wako wa nguvu, tupe roho wako wa kumcha Bwana, tupe roho wako wa maarifa, tupe roho wako Mtakatifu e Bwana. Roho wako atuongoze njiani, roho wako atusaidie katika magumu, roho wako atusaidie kufumbua mafumbo, roho wako atusaidie kutenda yale ambayo yameshindikana kibinadamu, roho wako atusaidie kuyafungua yaliyofungwa ya adui ambayo adui ameweka njia panda, ili kwamba sisi tuyavae bila kujua, bila kujua kumbe ni mtego wa Ibilisi. Bwana tusaidie kuzijua fumbo za Ibilisi, kuzijua fumbo za shetani, kuzijua fumbo za shetani. Tusaidie Roho Mtakatifu. Ramatiria manduna mama, tupe roho wako Mtakatifu, tupe roho wako Mtakatifu, tupe roho wako Mtakatifu, tupe roho wako Mtakatifu Bwana. Rikapayeteria mama mama, ramamashetiria manduna mama mama, iria makapaya manduna manduna mama mama, ekapaya manduna makapaya baba. Tupe roho wako Mtakatifu ili kwamba tulijue neno lako, tulijue neno lako, tulijue neno lako, neno la ufunuo, neno la maarifa, neno unaloleta kwetu tulijue. Tupe roho wako Bwana atufahamishe siri za rohoni, atufahamishe siri za rohoni, atufahamishe siri za rohoni, na tuzipokee baraka katika ulimwengu wa roho. Baba Roho Mtakatifu, rikamandona makamandona mama, tupe roho wako Mtakatifu, tupe roho wako Mtakatifu. Ramatiria mandona mama, atusaidie kulijua neno lako, atusaidie kulijua neno lako, atusaidie kulijua neno lako Bwana. Rikapayeteria mandona mama mama, maana kuna mahala hatuwezi bila yeye, kuna mahala hatuwezi kusimama bila yeye, kuna mahala hatuwezi kufiti bila yeye, maana yeye ni yote katika yote. Hata Yesu Kristo ndiyo maana katika uhai wake alimhitaji Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari ule wa 18, akatafuta mahala palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana ametia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenipaka mafuta kuwafungua wafungwa na kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Baba, katika jina la Yesu. Na imeandikwa, ndio maana ikaandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu, akazunguka huku na kule akitenda kazi njema, akiponya wote walionewa na Ibilisi. Ndiyo maana Roho Mtakatifu Yesu alimhitaji. Mimi ni nani nisimhitaji Roho Mtakatifu? Mimi ni nani nisimtake Roho Mtakatifu? Mimi ni nani nisimtaka Roho Mtakatifu? Mimi ni nani nisihitaji msaada wa Roho Mtakatifu? Ikiwa Yesu wewe mwenyewe ingawa ni Mungu, umezaliwa namna ambavyo hakuzaliwa mwanadamu wa kawaida, lakini bado ulimhitaji Roho Mtakatifu ili akusaidie katika majukumu yako ya kikazi, katika majukumu yako ya kihuduma. Nasi Bwana ni wakina nani sisi Bwana ambao tusihitaji Roho Mtakatifu atusaidie kwenye biashara tunazozifanya, atusaidie kwenye kazi tunazozifanya, atusaidie kwenye maisha ya kila siku, atusaidie katika hali ya kupambana na ulimwengu huu Bwana. Katika jina la Yesu, tupe roho wako, tupe roho wako Bwana, tupe roho wako Bwana. Imeandikwa kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 13 ni kama ndono akapa mstari wa 11 akasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila ombaye hupewa, kila atafutaye huona. Ukasema ni yupi kwenu mtoto wake akamwomba mkate akampa nyoka, akampa jiwe, akamwomba samaki akampa nyoka, au akamwomba yai akampa nge? Mbona nyinyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yetu wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao, atawapa Roho Mtakatifu wale Wamwombao. Baba, tunakuomba tupe Roho Mtakatifu, tunakuomba Bwana tupe Roho Mtakatifu kwenye madhabahu ya Injili inayobadilisha, tupe Roho Mtakatifu. Hatuhitaji kitu kingine Bwana zaidi ya Roho Mtakatifu. Hatuhitaji uchawi, hatuhitaji uganga, maana wengine wametaja farasi zao, wengine wametaja magari yao, wengine wametaja farasi zao, lakini sisi tumeliita jina lako, tukimeliitia jina lako tunakutaka Bwana nguvu zako, tunamtaka Roho Mtakatifu, tunamtaka Roho Mtakatifu, tunamtaka Roho Mtakatifu, tunamtaka Roho Mtakatifu, tunamtaka Roho Mtakatifu. Maana imeandikwa kwenye kitabu kile cha Injili cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Na yale mafuta mliyoyapokea kwake yanakaa ndani yetu, yanakaa ndani yenu, na yatawafundisha, yatawafundisha yote. Hamtahitaji mtu mwingine awafundishe. Na mafuta hayo sio mengine, ni Roho Mtakatifu. Mafuta hayo yakae ndani yetu, mafuta hayo yakae ndani yetu, yatufundishe, yatufundishe namna ya kuwaza, yatufundishe namna ya kuanza biashara, yatufundishe namna ya kutenda, yatufundishe namna ya kuhukumu, yatufundishe namna ya kutenda sawa sana mapenzi yako Bwana. Tunahitaji mafuta hayo yaweze kutufundisha namna ya kufanya biashara. Tu wakati mwingine tumeanza biashara, tumeshinda njiani, tumeishia njiani kwa sababu hatukujua namna ya kufanya, lakini tunahitaji mafuta yatufundishe namna ya kuanza huduma, namna ya kwenda na watu, namna ya kuchagua watu. Yesu Kristo, ulipoanza huduma, ingawa ulikuwa Mungu, ingawa ulikuwa Mungu, lakini ulikwenda kuomba, ulikwenda kuomba usiku kucha ili uchague wafuasi, na ndipo baada ya kuomba ukachagua wale 12, ukawaita uliowataka mwenyewe, ukawaita uliowataka mwenyewe, ukawaita mitume rikapa ya mandina makapa. Iweje sisi Bwana leo tunakwenda bila msaada wa Roho wako? Tusamee Bwana kwa kwenda bila msaada wa Roho wako. Tusamee Bwana, tusamee Bwana. Ulitupa Roho Mtakatifu, lakini tukamwacha pembeni, tukaenda kwa kutumia uzoefu wetu, tukaenda kwa kutumia akili zetu, tukaenda kwa kutumia uzoefu wetu. Baba, tunaomba utusamehe, tusamehe kwa kumhudhunisha Roho Mtakatifu. Ulituletea, tumemhuzunisha. Umesema ya kwamba msimtie kathirani, maana hata wasamehe, hata wasamehe, maana yeye neno langu liko ndani yake, maana jina langu liko ndani yake. Ninaomba rehema Bwana, kwa sababu tumemtia kathirani, tumemhuzunisha Roho Mtakatifu, tumemdhurusha Roho Mtakatifu, tumemdharau Roho Mtakatifu, hatukumpa nafasi yake Roho Mtakatifu, hatukumweka mahala pake Roho Mtakatifu, hatukumpa haki yake Roho Mtakatifu. Tusamehe, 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 tusamehe Jehova, tusamehe Jehova, tusamehe Jehova, tusamehe Jehova, tusamehe Bwana. Naomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa, maana kanisa limeacha njia ya Bwana. Badala ya kuhangaika, badala ya kumtafuta Roho Mtakatifu, wametafuta mafuta, wametafuta chumvi. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya kukudharau Roho Mtakatifu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Tumekuacha, tumekuacha, tumekutupilia mbali, tumekuweka pembeni, tukafata akili zetu, tukafata mawazo yetu, tukafata ujanja wetu, tukafata matakwa ya wengine. Tunaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Nasimama kama mtumishi wako katika ardhi ya Tanzania, hata kama kuna wengine hawajasimama, hata kama kuna wengine hawajajua hilo, hata kama kuna wengine hawajali hilo, nimeonyesha kujali Bwana mbele zako. Ninaomba Bwana kama mtumishi wako, kama mtumishi wako, kama mtumishi wako uliyenichagua kwenye kizazi hiki, kwenye majira haya, maana mimi ni pumzi yako, mimi ni pumzi yako iliyotoka kwenye mapafu yako. Ninaishi kwa ajili yako, ninaishi kwa ajili yako, ninaongea kwa ajili yako, ninatenda kwa ajili yako. Rima tora masheteria rima handana mama mama irokopo ya masheteria baba irokopo ya manduna makapalaba. Turehemu Bwana kwa kumwacha Roho Mtakatifu, turehemu Bwana kwa kumwacha Roho Mtakatifu, turehemu Bwana kwa kumtenga Roho Mtakatifu, turehemu Bwana kwa kumhuzunisha Roho Mtakatifu, turehemu, turehemu, turehemu kwa kumkufuru. Wakati mwingine tumemkufuru Roho Mtakatifu, tumemwacha, tumemwacha. Rikamandona makapa ya mandona mama. Mioyo yetu Bwana ina huzuni, mioyo yetu Bwana inaugua, mioyo yetu Bwana ina huzuni, mioyo yetu Bwana inaugua, inaugua mbele zako Bwana. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana. Turehemu Bwana kwa kadri ya wingi wa huruma zako. Tusamee Bwana, tusamee kwa kwenda kwa akili zetu, tumeenda kwa akili zetu. Kuna mahala Mungu imesemekana ukasema ya kwamba uliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakayabadili matumizi ya asili, wakayabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wakawakiana tamaa rimatora masheteriaba. Hata wanaume wakageuza matumizi ya asili wakafanya kwenye kile ambacho sio sawa. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana. Rekapayete ramaheteria mama mama eria mashotorobo Yakaramanetiria mama. Wainue Bwana, wainue Bwana mashujaa wa nyakati za mwisho, wainue Bwana mashujaa wakati za mwisho, wainue Bwana. Inuka, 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 inuka ukatimize kusudi lako, inuka ukatimize kusudi lako, inuka kwa jina la Yesu. Adriano, inuka ukatimize kusudi lako. Adriano, inuka, Adriano, inuka, Adriano, inuka, Adriano, inuka ukatimize kusudi lako, maana nuru yako imekuja, nuru yako imekuja, nuru yako imekuja. Amka uangaze, amka uangaze, amka uangaze. Adriano, amka uangaze katika jina la Yesu. Amka uangaze, amka uangaze, amka uangaze, amka uangaze, amka uangaze, amka uangaze, maana nuru yako imekuja, nuru yako imekuja, nuru yako imekuja. Amka ukatimize kusudi, amka ukatimize kusudi lako. Inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa. Rimatoraba shetelia baba iramanturaba iramanduma kapa iriamandina makapa yaba rikarabate ya mashuto ramamamashite ya baba eriamandura makapa ya baba eriamandura makapa ya baba ramana mashataraba ramamashite ya baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai rikapa ya manduna makama mama. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako.